Chuo Kikuu cha Garissa kimetenga zaidi ya nafasi 700 za kuwasajili wanafunzi wa mwaka wa kwanza kutoka sehemu tofauti humu nchini. Huu ni usajili wa tatu kuwahi kufanyika tangu chuo hicho kilipokumbwa na shambulizi la kigaidi kutoka kwa kundi la Al-Shabaab lililosababisha vifo vya watu 148 tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2015, huku wengi wao wakiwa wanafunzi. Akizungumza na wanahabari, naibu chansela wa chuo hicho Profesa Ahmed Warfa ameshukuru serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kwa juhudi zao za kuhakikisha usalama umeimarishwa katika chuo hicho tangu kisa hicho kilipotokea.
Nimeleta mwanafunzi hapa, mtoto wangu Garissa University, na nataka kusema kwamba nimeona hii university ni mzuri. Mbeleni tulikuwa tunasikia zile fujo zilikuwa hapa, lakini nimepaangalia tangu jana nilifika hapa nikaona kwamba ni mahali pazuri, mandhari ni nzuri, hata upande wa security ni mzuri kabisa.
At first nilipoitwa Garissa University sikuwa na raha, I was shocked kwa sababu nilikuwa najua hiyo security iko chini, but after kuja na kukaa kiasi na kuangalia the area nimerealize ya kwamba security iko juu na Garissa University ni among the universities in Kenya ambazo ziko na high security levels, na tuseme ndo.